Chuki ni chukie, ila roho yangu niachie. Oye, sikiliza wananga wenzangu, najua wengi mnanichukia na najua kwa sababu gani mnanichukia. Tanzania wengi hatutaki kuambiwa ukweli, si kama unaelewa. Leo nimekuja na hii hapa, niwaambie tu kweli, Young Africans scout yetu mbovu mbovu sana, fuatilia. Yaani kila mchezaji ambaye tumemsajili Young Africans, ujue aliwahi kuhusishwa na Simba. Yaani Simba ndo alianza kuhusishwa naye huyo mchezaji, baadaye zeni sisi ndo tukaenda kumsajili. Kwa maana hiyo scouting yetu ya Yanga haifai, yani ni mbovu in short. Tunasubiria Simba kwanza wampote mchezaji, tunamtaka mchezaji mzuri, ndo Young Africans tunaenda kubeba. Si kama unaelewa. Kingine, nasikia Sowah anakwenda Simba. Yaani katika kosa ambalo tumelifanya ni hili hapo. Kama umempata huyu jamaa Simba msimu ujao, na ninajua Sowah na kisasi na Yanga kwa sababu hatukumaliza naye vizuri kwenye hiyo game ya mwisho ya Singida hapo, tuli migogoro hatukumalizana naye vizuri, kwa maana hiyo ana hasira na sisi. Yaani katika kosa ambalo tumelifanya ni kuruhusu Sowah aende Simba. Yaani Simba alikuwa anakosa forward kama Sowah tu. Wamempata sasa. Alafu msemaji wetu alikamwe acha kutupamba pamba eti kwamba oh, nimekusikia eti kwamba oh, kijana wetu huyu tumemruhusu akasiwe akacheze huko si nini. Tunajua Sowah kagoma kucheza Yanga, anataka kwenda kucheza Simba. Mbona tafuta namna kujifariji fariji eti kwamba tumemruhusu kijana wetu lakini si wamlipe kwa wakati, si hakikisha anakula milo mitatu yote. Sowah kagoma kucheza Yanga, anataka akacheze Simba.